Ongea tu habari za kijinga alafu hata hazijui, yaani anabwabwaja bwabwaja tu ovyo ovyo. Nikishamaliza kumtesa, yani sipendi uchawi na yani nitamtesa yule, kumtesa ili ajue nini maana ya uchawi. Ila hazina ipo mikononi mwangu, natumai tu kwa bibi nitaifikisha na kila kitu kitakuwa sawa.
Chiku. Vipi tena mwenzetu? Mbona umekaa nje huku peke yako mdogo wangu, kulikoni?
Ndani joto sana dada, kona punga punga upepo hapa.
Si jamani. Sasa Chiku mdogo wangu,
Bei dada.
kesho nataka unipeleke kule bondeni nikafanye fanye mazoezi. Ingawa mwili wangu hauko sawa kabisa, ila itabidi tu unipeleke nikafanye fanye mazoezi, labda nitakaa sawa.
Sawa dada, hamna shida.
Haya basi, miacha nirudi ndani nikapumzike. Nimekuja kukuambilia hilo tu.
Haya, sawa. Sawa.
Haya.
Nilione kwanza. Ati unipeleke wewe miguu una mpaka mimi nikupeleke. Yesu mjitu mwingine sijui ikoje. Yaani jinsi lilivyo na mambo yake linalofanya, yaani ndio maana wameshindwa kulijia chochote kwa sababu wamelijua lizumbukuku hili. Na kwanza bichwa lake kanka fenesi. Kwanza ushanitoa kwenye mudi. Puzi. Yaani kote kwa ndani. We dada.
Umekiona?
Ndio hiki.
Hapa kinafaa kabisa kwa mazoezi.
Alafu unapiga tishapu.
Ushindi.
Ndio unapiga tishapu.
Hiki kimlima chenyewe tu nakiona mtihani.
Rudi tena.
Chiku mzangu tu.
Narudi mara mwisho.
Nimechoka.
Rudi mara mwisho.
Chiku. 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 Chiku, jamani.
Dada.
Nilikwambia mimi Chiku, Chiku. Chiku nilikwambia tuondoke.
Pole dada. Jitahidi basi kunyanyuka. Pole. Pole dada. Pole. Umeumia sana? Pole dada. Pole dadangu, jitahidi basi tuende nyumbani. Sikujua kama utadondoka.
Mtoto mtoto.
Pole.
Sio ningefanyaje?
Peke yako sio kweli. Vaa na viatu vyako.
Viatu siwezi hata kuvivaa hivyo, vishike tu.
Ndio hata viatu huwezi kuvaa.
Siwezi.
Kweli. Ndio mazoezi haya.
Mwamu, mwamu.
Wewe nipo huku.
Nikajua kama kawaida yako umelala.
Ah, wapi? Leo nipo hapa na peruzi peruzi.
Habari za hapa mwamu?
Sawa, ama karibu.
Ah, safi mzima.
Mzima bwana Kibangu, ni bangu lile niambie.
Ha, yaani unajua bwana mwamu, katika ujeji wangu leo sijaja bure, nimekuletea na kaji zawadi kidogo kwa kaembe. Si unajua tena mjomba tena hapo jinsi gani.
Wewe
Ndio mimi huyo.
umeniletea zawadi. Aya,
Unapokula matunda akizaliwa mtoto anakuwa African fruit.
Yaani wewe kabisa ukaniletea mimi zawadi.
Na tena sio zawadi, hilo ni embe kutoka kwa Ida ya Mo gengeni kwake pale Magongo Juu.
Ah, karibu bwana shemeji.
Asante. Yaani kae vizuri kidogo. Unajua bwana mwamu, kutokana na hivyo vizawadi zawadi chombeza chombeza, embe mviringo kutoka kwa Ida ya Mo. Lakini siku ile bwana, ile tulivyokutana uliongozana na mtoto mzuri kama malaika maskini ya Mungu. Nikasema mimi for alternative interior angle. Waingereza wao wanasema for alternative interior angle media chance of the box. Nisipoenda kwa shemeji wallahi sitoboi.
Se, nitaka nishangae. Yaani wewe kabisa utokeza kona huko ulete kabisa embe hivi hivi bure bure tu. Leo ningeona maajabu. Kwanza tangu lini na habari hizo?
Yaani labda utakuwa hujanielewa hizo chombeza zinamaanisha nini. Yaani mimi hapa nimekuja kwako, maana so siku ile tulipokutana kule nikakutana naye yule mtoto, lakini unavyojua isingekuwa vizuri mimi kama mimi eti nitoke hapa niende kwa yule mtoto, itakuwa utovu wa nidhamu. Kilugha inasema man tashaqqa fil hurf, yani haitakiwi kufosifosi kwa muhusika kabla kwenda kwenye uongozi wa Arabu. Nikasema nije katika uongozi nikwambie kwamba shemeji, nifanyie mpango mimi na unavyoniona handsome boy from Zanzibar, nifanyie kampango mimi nijiweke pale, mashallah, faliyatafadhal, ushemeji uzidi kudumu, familia ipate kuongezeka. Jinsi unavyoniona mimi shombe shombe, nikiwa na ndugu yako yule Cheupe Mangala, Cheupe Dawa, tukizaa mtoto anakuwa nani kama so Leonel Christian Ateba?
Ah, ushamaliza? Yaani nitaka nishangae mimi jamani, bwana Kibangu wewe ukatoa sijui 100 sijui 200 yako ununulie mimi embe uniletee hapa.
Sio 200, hilo 500.
Kwa hiyo 500 ndio umeona mwenyewe ndio mkaja sijui ndio mahali, si ndio maana yake? Sasa umenielewa? Naomba unyanyuke uondoke. Naomba unyanyuke uondoke. Yaani mimi nilijua tu sasa hivi hapa hamuishi kupita pita, hamuishi kuja kuja. Aise Kibangu, nyanyuka baba.
Ah, yani wewe shemeji umesikia?
Nyanyuka baba, mimi sitaki hata kukusikiliza. Nyanyuka uondoke.
Ah, mimi hapa
Yaani hivi si unanielewa? Inuka uende baba, inuka. Yaani faster tena chapu kwa haraka, inuka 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 inuka.
serious kabisa.
Si unanielewa au unielewi ninachokiongea?
Kwa hiyo mimi dhamiri.
Nenda baba, nenda, ondoka. Baba mkubwa inuka. Na ili embe sikurudishi na lila we sepa.
Alafu ole wako uje tena na mada hizo hapa. Ukija na hizo mada hapa usifike.
Kata kata kabisa mwa.
Yaani na hizo mada mkija tena hapa na ukawape taarifa na wenzi.
Au ni
Naomba uende, nenda. Toka.
Haya mwa, msamahani yake.
Pumbavu nyie. Yaani hata aibu hamna kabisa vijana wa mtaa huu. Mshamuona mdogo wangu yupo hapa kapendeza, basi mnaanza kujipitisha pitisha, mara leo kaja huyu, kesho kaja yule kule, kesho kutwa shenzi.
Na siendi nyumbani, watoto watanicheka. Da,
Nikuone tena hapa.
naenda.
Ukawape taarifa na wenzio. Ila mkija mletege maembe hivi hivi.
Da, mwa mkanikataa
Lakini mkija na habari hizo
Ya Rabbi.
Nyo. Chiku! Chiku!
Oh!
Njoo na maji na kisu hapo.
Na nini?
Njoo na maji na kisu.
Aya.
Yaani hawa vijana. Yaani saizi ana kazi, huyu kaja huyu mara kaja yule hapa katishachoka kabisa, nishachoka nao kabisa. Nimeletewa zawadi ya embe. Vijana hawa watakuja mbona hadi siku watakuja kuniambia wanibebe mgongoni.
Hili nalo kunitaita kama miguu halina vile.
Kila mtu anakuja na gia ya kuoa. Mwisho wa siku hapa mdogo wangu pao anamkimbia. Ha. Shame kabisa.
Mbona unaongea peke yako vipi?
Ah, kuna mtu kashanitibua hapa sasa hivi. Kazi.
Mbona umepata vida? Oh. Ndio kumenye.
Hapana. Nitamenya mwenyewe. Nikwambie kitu mdogo wangu. Hapa ametoka Kibangu muda si mrefu ndo alonipa ile embe. Kaja hapa na mada zake zile zile kama kawaida yao. Sijui nataka kukuoa, sijui nini nini, nataka nimuoe mdogo wako, sijui nini, mambo kibao kama unavyojua.
Akaamua kuja kudanganyia na hilo embe na maneno hayo yote ili uwe rahisi kukubali.
Ah. We acha, tuachane na hayo lakini. Ila yote 9 10 mdogo wangu. Mimi nina jambo nataka nikuulize. Maana nashindwa hata kuelewa kabisa. Jana alipita Ndanda hapa yuko eka eka yuko. Alafu alichoniambia nashindwa hata kuelewa. Kaniambia huko juu kawaona nyie mko hao wawili mapacha. Na yeye anachosema kwamba nyie mpo mapacha, anakoma hivyo hivyo mko mapacha. Sasa hiko ndo ninachoshindwa kukielewa mdogo wangu. Kwani wewe kwenye pita pita zako huko unapoendaga huko unaonaga mtu unafanana naye kama wewe?
Mapacha. Hizo taarifa dada ndo yani kama ni ngeni kwangu. Mapacha dada. Mimi kama unavyojua katika familia yetu nimezaliwa mimi na wewe. Ndio mama ndo aliotuacha. Aya, toka lini mapacha mama? Labda nikuulize dada yangu, pengine kabla yangu mimi alizaliwa kama mimi. Ehe. Afu ndo kafuata wewe, nikapata tena mimi, labda nikuulize wewe ndo unajua dada yangu, maana wewe ndo mkubwa. Lakini mimi kuhusu masuala ya mapacha mimi sijui.
Yaani hapo mimi ndo ninachoshindwa kukielewa. Ndio maana mpaka nimekuuliza mdogo wangu.
Au nguo labda akaona labda kuna mtu labda kamuona kavaa nguo kama zangu akasema tuko mapacha.
Yeye anachosema sio nguo, yaani kakuona mtu kama wewe hivyo ulivyo wewe hivyo, na huyo mtu naye yuko hivyo hivyo, nguo ulovaa wewe na jinsi ulivyo hivyo hivyo, kawaona wawili mapacha. Sasa hapo mimi nashindwa kuelewa.
Mimi katika pita pita zangu huku dada, unaponitumaga mara dukani, mara gengeni, mara naenda wapi na natembea tembea, sijawahi kumuona mtu akifanana na mimi.
Ila Ndanda au labda pengine hizo bangi zao zinawachanganya.
Inawezekana, maana mapacha mwenzangu wapi na wapi.
Basi. Haya mdogo wangu, mimi nimekuitia hayo tu. Sina hata mengine. Kama una kazi zako humu ndani unaweza ukaenda kuendelea.
Lakini dada, nikwambie, huyu Ndanda anayenifuatilia huyu dawa yake jikoni inachemka. Maana haiwezekani wewe mimi ananifuatilia kiasi hicho mpaka anazua zua nanili huko maneno ya uongo na kukwambia wewe dadangu hivi ya kweli. Sio kweli. Sasa popote nitakapomuona, nitamchamba, nitamswaga, sitambakisha. Nafikiri taarifa utazipata.
Yaani bora hata umchambe, maana ukimchamba kidogo itakuwa afadhali. Na mimi kidogo utakuwa umenipunguzia kuja kuja hapa watapunguza. Yaani mimi mwenyewe mpaka nishachoka mwezi.
Tena kwambiaje dada, kaa nyuma spika usikilize mdundo.
Haya, mcheza singeli nipo hapa.
Wewe ngoja dada, kaa nyuma spika usikilize mdundo. Utazipata taarifa.
Haya, wewe nipo hapa mchezaji singeli.
Aya dada.
Vijana kazi ipo jamani.
Yaani hii ndo shida ya milima ya huku. Mtu unapambana, unanunua kiatu kwa hela yako, lakini angalia jinsi kinavyokatika. Mkoa mmoja tu upo chini. Nani? Sister, samahani. Unajua milima hii. Mambo.
Poa, mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Safi tu, uko poa?
Mimi niko poa. Sasa kwa ujuzi niliokuwa nao, dhumuni la kukusimamisha hapa ni kujua jina lako. Unaitwa nani?
Kabla ya yote, yani kwanza ungeanza kujitambulisha wewe, then ningefuata mimi.
Mimi hapa mtaani wengi sana wanapenda kuniita Ndanda na ndo jina langu. Sasa sijajua wewe.
Mimi naitwa Chiku.
Wow, Chiku. Yaani Chiku kwa ujuzi niliokuwa nao ni jina fulani hivi. Yaani ni imperative frequency. Yaani ni kama ndege kwenye kiota. Ndio jina lako hilo, ila nilikuwa naomba Chiku nisizunguke sana. Ujue Chiku nimetokea kukupenda. Sema pale kwenu sio nashindwa kuja. Dada yako alinipiga mkwala, sasa nikawa najifikiria nitafanyaje ujue. Ya, kwa ujuzi niliokuwa nao, yani nikikuona tu naona kama yani ingekewa songekewa soja tena watoto wazuri kama unajua watoto wazuri kama
Wewe si unajifanya kimbelembele wewe. Wa kutoka kwenda kumwambia dada yale maneno kwamba sijui umetuona mapacha sijui nini, unajifanya kimbelembele kama mchuzi wa tembele. Sasa nitakukomesha. Yaani ngoma bado mbichi. Nitakukomesha na uombea utaacha. Sasa leo nitakukomesha. Vipi, mbona unaogopa? Kinachokuogopesha? Wewe unafanya mjuaje wewe? Unasemaje? Kwa ujuzi niliokuwa nao. Sasa leo wewe nitakukomesha. Maana wewe unajifanya kimbelembele sana wa kutoa maneno kwenda kumwambia dada kwamba sio niliwaona mapacha. Pale mlikuwa watatu. Kilichokufanya wewe uende kumwambia dada kitu gani? Kwa nini wasitoke wale wenzio? Kielehele, kimbelembele. Sasa nitakukomesha.
Na mimi mwenyewe urefu mimi unipate. Labda naweza kusema mimi nimevaa maboti. Ngoja nikuonyeshe.
Ngoja na mimi nivue. Tuone.
Fanya hivi kai. Unaona hivi? Engo hii engo kabisa mwenyewe.
Babu, unajua for alternative interior angle. Kaka wewe umenizidi urefu.
Acha ujinga basi, acha ujinga.
For alternative hamna, yani for alternative wewe urefu umenizidi.
Kwa sababu sijaenda shule. Ndio nini sasa?
Yani namaanisha for
Hiyo for kila chifu ndo nini?
so alternative interior angle.
Sawa.
Yaani namaanisha ni kijana aliyerefuka kumpita mwenzake.
Yaani mimi ndio maana ndio mmoja wa sipendi kutembea na wewe hivyo hivi. Mambo yako ajabu ajabu, maneno yako mara hivi full si.
Sema nini kaka? Tuache masiara mwanangu. Unajua toka asubuhi na tano mimi sijamuona toka asubuhi.
Yaani mimi sio toka asubuhi. Maana mimi tangu jana jioni mimi
Nilizema zikuzema.
mdogo wangu ana kitu, mdogo wangu mpira anautaka. Kwa sababu inawezekana anafanya mazoezi jua kali hili mchana saa 7 anafanya mazoezi kama hivi. Mpira anautaka mdogo wangu. Wewe unaonaje?
Wewe yule mwanetu 45 familia, lakini hayawezi kama sio wizi au miadarati shamchanganya, ndio maana anapagawa kama vile 45. Ya Rabbi,
Kwa ujuzi niliokuwa nao, si ni na nini? Kitu kijizi kile. Ndio maana unakuta kazi ana, utakuta kavaa viatu vizuri, kina kipensi kizuri, nguo nzuri, kazi ana.
ujuzi wewe utolewa.
Yaani yupo yupo tu mitaani afanye chochote, yupo yupo tu bwana.
Sasa sikia nikupe story ya 45. Juzi kati alipita kwa mama Sodojo, kakwapua kibipsi cha watu cha kuchezea mpira.
Sasa nao ndio kunifunga.
Shindwe